Taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa zinahusiana na striker wa Al Hilal Makabi Lilepo, huenda wakimuhusisha kwamba huenda akatua katika timu ya Yanga na msimu ujao kutarajiwa kuvaa jezi ya njano na kijani na makazi yake kuwa pale Jangwani jijini Dar es Salaam. Na taarifa zinaripoti kwamba mchezaji huyo pamoja na timu ya Yanga imeripotiwa kuanza mazungumzo ya kumsajili mshambuliaji huyo Makabi Lilepo ambaye anakipiga katika timu ya Al Hilal ya Sudani, ambapo nyota huyo ikiripotiwa kuwa yuko katika mazungumzo mazuri na mmoja ya viongozi wa timu ya Yanga wa ngazi ya juu kabisa. Na mazungumzo kwa kipindi hichi inaelezwa kwamba yanaendelea ili kuinasa saini ya Makabi Lilepo, lakini watu wakaendelea kuzungumza kwamba changamoto iliyopo baina ya Makabi Lilepo mwenye umri wa miaka 25 inatajwa kuwa ni swala zima la maslahi ya mshahara. Yeye anahitaji mshahara mkubwa ambao bado namna fulani hivi inaelezwa kwamba wao wanazungumza na wanahitaji viongozi ama Yanga wanahitaji Lilepo aweze kushusha kidogo hicho kiasi cha mshahara ambacho yeye anakihitaji. Lakini nikwambie tu kwamba huyu Lilepo ni mmoja wa wachezaji wazuri sana ambao kama Yanga watampata basi watakuwa wamelamba karata dume. Amewahi kuja nchini Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, amewahi kufunga akicheza dhidi ya Simba, lakini pia amecheza na timu kadhaa, lakini ni mmoja wa wachezaji wazuri kabisa Lilepo. Huyu ni mchezaji mzuri ambaye yeye kama Yanga watafanikiwa kumpata mshambuliaji huyo basi watakuwa wamefanyia vyema zaidi. Huyu ni Mkongo bwana ambaye anakipiga katika timu ya Al Hilal pale. Hivyo ni muda na wasaa sasa hivi Yanga kufanya maamuzi ili kuongeza nguvu na kuongeza hali katika swala zima la wafungaji ambao wataenda kutumika katika msimu ujao. Kwa hiyo wacha tungoje kama je Makabi Lilepo atatua katika viunga vya Jangwani ama la, lakini sisi kila ambacho kitakwenda kujiri tutakuletea taarifa kuhusiana na tetesi hizi za usajili.